Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimie hujambo tunapoendelea kuomboleza kifo cha mwenda zake kiongozi wa chama cha ODM humu nchini Raila Odinga. Karibu ili nikufahamishe vile hali ilivyo. Omokenya TV inaweza kuthibitisha kwamba mwili wa mwenda zake Raila Odinga umekataliwa katika makao ya bunge. Ni kipi hiki ambacho kinafanyika? Nitakueleza katika kanda hii, lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, na kusihi kwa heshima na taadhima ukaweze kusubscribe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Na karibu kuna kengele, bonyeza kengele ikiwa wewe ni mpya kutazama channel yetu Omokenya TV, ili wakati wote tunapoweka kanda yoyote utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV ameweka kanda mpya, wakati tunaendelea kuupdate masuala muhimu haswa ya kisiasa na mwenda zake Raila Odinga. Karibu ili tusonge mbele pamoja. Vile ratiba ilivyokuwa, mwili wa mwenda zake Raila Odinga ukatua katika uwanja wa kimataifa wa ndege JKIA leo mida ya saa 3 na dakika kadhaa. Mwili wake ukasafirishwa kuelekea katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee ili kufanyiwa mabadiliko kidogo tu vile ratiba ilikuwa imepangwa, kisha baadaye mwili wake upelekwe katika nje ya jengo ama majengo ya bunge ili Wakenya kupata fursa ya kipekee kuutazama mwili wa mwenda zake Raila Odinga. Lakini imeshindikana, mwili umekataliwa wa Raila Odinga kuwekwa nje ya makao ama majengo ya bunge. Sababu ni gani? Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga alikuwa na ushawishi mkubwa wa kisiasa. Watu wakajaa bomoni kupanga foleni ili kutazama mwili wa Raila Odinga, ikashindikana. Watu wakajaa zaidi. Ikabidi kamati andalizi ambayo inasimamia masuala ama shughuli zote za mazishi ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga akipata usaidizi wa kakake Raila Odinga, Oburu Odinga, wameamua mwili wa Raila Odinga usafirishwe moja kwa moja hadi uwanja wa Kasarani. Kwa hivyo naweza kuthibitisha kwamba Wakenya wale ambao mko hapa Nairobi, mimi sitoki kwa studio, ila tu naendelea kufahamisha muende kutazama mwili wa mwenda zake Raila Odinga katika uwanja wa Kasarani, msiende katika majengo ya bunge kwa sababu mahala pale pameonekana kuwa badogo ikilinganishwa na vile ratiba ilivyokuwa. Ikumbuke kwamba aliyekuwa rais mstaafu Mwai Kibaki, Daniel Toroitich arap Moi na hata Kenyatta, shughuli zote zilifanyiwa nje ya jengo la bunge. Miili zao iliwekwa pale na Wakenya wakapanga foleni wakapata fursa ya kutazama miili zao wakati waliaga dunia. Lakini kwa Raila Odinga imeshindikana. Mahala hapo pameonekana kuwa badogo ikilinganishwa na viongozi wale ambao wamekabidhiwa heshima ya mazishi ya mwisho, lakini sasa imeshindikana kwa sababu Raila Odinga amekuwa na ushawishi mkubwa wa kisiasa, jambo ambalo limesababisha mwili wake kusafirishwa kuelekea katika uwanja wa Kasarani. Sasa hii haiwezi kubadilisha mipango maalumu iliyokuwa imepangwa. Wakenya watapata fursa kutazama mwili wa Raila Odinga, kisha baadaye jioni mwili wake utaondolewa kutoka uwanja huo wa Kasarani baada ya kutazamwa na atalala kwake Karen. Kisha baadaye ikumbuke kwamba siku ya Ijumaa kutakuwa na holiday na mazishi yake ama sherehe ya mwisho ya Raila Odinga itafanyiwa katika uwanja wa Nyayo Stadium, mahala ambapo viongozi wa Kenya na Wakenya wote kwa ujumla, viongozi kutoka mataifa mbalimbali watapata fursa ya kumwaga kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga katika uwanja wa Nyayo Stadium. Kumaanisha leo watakuwa Kasarani, siku ya Ijumaa watakuwa kule Nyayo Stadium, kisha baadaye mwili wake utasafirishwa kuelekea Kisumu wakitumia ndege, na mwili wake utawekwa katika uwanja wa Kisumu Moi Stadium ili Wakenya kupata fursa katika kaunti ya Kisumu na kaunti zile ambazo ziko mkabala mwa kaunti ya Kisumu, Siaya, Homa Bay, na Migori na kaunti zingine, na Wakenya wote ambao watakuwa wanasafiri watapata fursa pia kupanga foleni ili kutazama mwili wa mwenda zake Raila Odinga katika shughuli ambayo itafanyiwa kule Kisumu baada ya sherehe ya mwisho kufanyiwa siku ya Ijumaa katika uwanja wa Nyayo Stadium. Kisha baadaye mwili wake ukitazamwa, shughuli hiyo ikikamilika katika uwanja wa Moi Stadium Kisumu, mwili wake utasafirishwa wakitumia magari kuelekea Bondo katika kaunti ya Siaya. Ikifika siku ya Jumapili, mwenda zake Raila Odinga atakuwa anapumzishwa baada ya mazishi kufanyika, na wengi wanatarajiwa kufika kule katika eneo lile la Bondo katika kaunti ya Siaya ili kumwaga mwenda zake kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Kwa hivyo tunajifundisha kwamba ushawishi wa Raila Odinga ndio umeweza kusababisha mwili wake kukataliwa kuwekwa nje ya majengo ya bunge kwa sababu umati ulijaa, watu walijaa hapa na pale wakipanga foleni ikashindikana, walikuwa wengi, jambo ambalo liliweza kusababisha kamati andalizi ya mazishi ya Raila Odinga kufutilia mbali mwili wake kuwekwa papo hapo, na majeshi wameteka ama wamechukua fursa ya kuhakikisha kwamba mipango maalum ile ambayo iliwekwa katika majengo ya bunge imehamishwa kuelekea katika uwanja wa Kasarani ili Wakenya kupata fursa ya kutazama mwili wa mwenda zake kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Na kufikia sasa, kulingana na vile tumepata ripoti, kwa sababu Raila Odinga alikuwa kiongozi wa chama cha ODM, nafasi hiyo imechukuliwa rasmi na kakake Raila Odinga ambaye anaitwa Oburu Odinga, ambaye ni seneta katika kaunti ya Siaya, atakuwa acting party leader katika chama cha ODM. Hayo ni kufuatia na uamuzi ambao umetolewa na NEC ya chama cha ODM. Lakini nitaendelea kuwafahamisha mengi kuhusiana na mabadiliko ya kisiasa ambayo tunatarajia kushuhudia katika taifa letu la Kenya baada ya kuaga kwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Ikumbuke kwamba Rais William Ruto aliweza kuthibitisha kwamba shughuli zote zitakuwa zinasimamiwa na serikali yake ya Kenya, ambapo aliweza kuagiza bendera kupeperushwa nusu mlingoti kwa siku 7 mfululizo. Lakini je, itawezekanaje? Kwa sababu Raila Odinga atazikwa kabla ya siku 7 kukamilika, kwa sababu kufuatia na uhusia ambao uliweza kuandikwa na Raila Odinga, aliweza kupendekeza mwili wake uzikwe kabla ya masaa 72 kukamilika, lakini wakaanza kuhesabu masaa yake ya kuzikwa baada ya mwili wake kutua katika uwanja wa JKIA, kumaanisha alipotua saa 3 na dakika 30 tukaanza kuhesabu masaa 72 ambayo itakamilika mapema siku ya Jumapili, lakini atakuwa anapumzishwa siku ya Jumapili na vitabu za kumbukumbu za Raila Odinga zitafungwa. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina la kuongeza ila tutie kikomo, nitarejea kwa mengi zaidi. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment I produce all the video clip, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next update. Bye-bye.